Leo kwenye episode ya Sex ya Bloodhound season 2 mambo yanazidi kuwa moto kuliko kawaida. Tunaanza na Gunwoo na mwenzake wakijikuta kwenye hali ngumu baada ya kugundua kuwa adui yao mkuu sasa anatumia mbinu kali zaidi. Sio tu nguvu, bali akili pia. Kuna mtego umewekwa makusudi ili kuwavuta karibu, na bila kujua wanaingia wenyewe. Upande mwingine, tunaona jinsi biashara ya mikopo haramu inavyozidi kuwa hatari. Watu wasio na hatia wanaendelea kuumizwa, na hii inampa Gunwoo hasira zaidi. Anaanza kuelewa kuwa sio vita ya pesa tu, ni vita ya kulinda watu. Katikati ya episode, kuna pambano kali sana. Hapa ndipo tunaona mabadiliko ya Gunwoo. Sio yule bondia tu, bali sasa anapigana kwa sababu ana kitu cha kupoteza. Lakini pia anaanza kufanya maamuzi ya hatari zaidi, ambayo yanaweza kumgharimu baadaye. Wakati huo huo, adui wao anaonekana kuwa hatua moja mbele kila wakati. Kuna mtu wa karibu anayehisiwa kuwa anatoa taarifa kwa upande wa pili, na hii inaleta tension kubwa ndani ya kundi lao. Mwisho wa episode ndio kabisa unakuacha na mshtuko. Kuna tukio la ghafla ambalo linabadilisha kila kitu. Mtu muhimu anaingia kwenye hatari kubwa, na Gunwoo analazimika kuchagua kati ya kulipiza kisasi au kuokoa maisha. Episode inaishia hapo ukiwa na maswali mengi. Je, wataweza kumshinda adui huyu mwenye akili kali? Na je, kuna msaliti kweli ndani yao? Na hapo ndipo episode inaishia ikiwa imekuacha kwenye presha kali sana. Lakini usiende mbali, kwa sababu hii ikishapita tu, kuna kitu kingine kinakuja moto zaidi. Tamthilia mpya kabisa, The Scarecrow. Na safari hii mambo yanakuwa tofauti, giza zaidi, siri nzito zaidi, na matukio yatakayokuacha ukijiuliza maswali mengi kuliko majibu. Tarehe 3, tarehe 27 mwezi huu. Hapo ndipo kila kitu kinaanza. Kwa hiyo jiandae mapema, weka reminder kabisa, usikose mwanzo wake, maana unaweza kujikuta umechelewa kuelewa mchezo mzima. Stay tuned. Mambo ndiyo yanaanza.